Kwa sababu mimi ni mmoja ya watu waliofikiwa na tuhuma hizo miaka miwili iliyopita, miaka miwili iliyopita. Lakini pia kwa kuwa niko katika baraza la MTAKUWA la halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, tulishirikiana na afisa afya na daktari wa wilaya kwenda kuhakikisha juu ya tuhuma hizo, je, ni kweli ama si kweli? Tulichokikuta ni kwamba vijana wale ni kweli walikuwa wakijisaidia kwenye machupa, wakihofia kwenda kujisaidia chooni kwa sababu pale wanapofanyia biashara na chooni kuna hatua. Lakini si kweli kwamba walikuwa wanachukua na wanamwagia mikojo kwenye nini? Kwenye nyama. Tumefahamiana? Lakini kitaalamu, nyama inapodemewa na nzi inaashiria nini? Inaashiria kwamba hii nyama ndiyo nzima au sio nzima. Kiafya, nyama inapodemewa na nzi ni ishara kwamba nyama hii ndiyo sahihi. Tumefahamiana vizuri? Lakini kwa nini haya yanazungumzwa? Jambo la kwanza ni kutaka kuchukua nyadhifa au kutumia nyadhifa tulizonazo kama sehemu ya kujipatia umashuhuri, kwamba tumekuja na jambo lipya na wale waliokuwepo hawajafanya kazi ya aina yoyote. Sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, pamekuwa kuna kampeni za kutaka kuwaondoa baadhi ya watu na watumishi wanaoshughulika katika machinjio za Ujiji. Tumefahamiana vizuri? Sasa namna gani tunawatengenezea chuki huku uraiani ili baadaye waonekane kwamba wao hawafai, hata wakiondolewa tayari Waislamu wajue kwamba hawa watu walikuwa hawafanyi kazi ya aina yoyote. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo tunatengenezeana tuhuma Waislamu kwa Waislamu. Tunatumia nyadhifa kutaka kuwachafua Waislamu wengine. Na mimi ninasema kwamba katika jambo hili, katika la kutengenezeana tuhuma za uongo, sintokubali na sintokaa kimya na sintovumilia. Tumefahamiana vizuri? Na sintofanyaje? Sintovumilia. Nitasema ukweli unapotakiwa kufanyaje? Kusema. Lakini ninawaasa hao viongozi wanaozagaza mambo haya na wafanyabiashara pia, laiti kama wangelikuwa wanajitambua, hii ni kesi wanapeleka mahakamani na wanalipwa kwa sababu wanachafuliwa biashara zao. Sasa nawaasa hawa viongozi wajue wanaofanya biashara hizo ni vijana wetu. Tumefahamiana vizuri? Hawatoki nje yetu sisi, wanatoka ndani yetu sisi. Katika masala ya kiidara, maana yake kama ni kiongozi ulitakiwa uwaite, bana, kuna jambo moja, mbili, tatu, hili likoje? Si ndio? Idha jaakum fasiqun binaba'in fatathabbatu au fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ndio Qur'an inavyosema. Tena imeanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkaamini kwamba Bwana Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Idha jaakum fasiqun binaba'in, atakapokujieni fasiki yoyote yule. Kwa lugha ya sasa tunasema mtu mshenzi mshenzi, Na habari yoyote, basi kabla ya kuitumia habari hiyo na kuizagaza, ifanyieni kwanza uchunguzi, muithibitishe, ili msije mkachukua maamuzi ambayo baadaye mkayajutia maamuzi hayo.
Bila shaka wallahi. Mwenyezi Mungu amesema bila shaka. Bila shaka.
Fatathabatu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Bila shaka. Tumalizie hiyo tafsiri kwanza.
Lakini ukipokea taarifa nyingine kutoka nje, yawezekana pia wewe ulikuwa haujui, ukaletewa taarifa, kwanza ifanyaje? Sio hapo hapo na wewe unaanza kuipublish. Uislamu unakataza. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatan fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Si ndivyo? Hakika Mwenyezi Mungu anasema, hakika ni jambo ambalo halina shaka.
Bila shaka
Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, hakika wale ambao wanapenda kueneza maswala ya uongo uongo, kwamba wamepokea mtu kaja katuhumiwa na wenyewe wanakuja wanazagaza hivyo hivyo. Tumefahamiana? Jambo hili ni baya kabisa. Tena wanawazushia waumini wenzao, sio watu wa nje wasiokuwa Waislamu, bali ni Waislamu wenyewe wanawazushia Waislamu wenyewe. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, tumefahamiana vizuri, lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah, wana adhabu kali. Maana ya adhabu kali duniani ni nini? Maana yake watu watakapotengeneza chuki na fitna wao kwa wao, hautotulia kwenye mamlaka yako, si ndio? Lakini utakufa dhalili, na siku ya mwisho utafanyaje? Mwenyezi Mungu anajua kwa kuweka kwenye adhabu kali. Sasa hii ni sehemu ya kwanza. Na sisi Waislamu tunapoletewa masala, kwanza tuwe tunayachuja. Tumefahamiana vizuri? Tumekuwa na tabia hizi. Aya zinazungumzia Waislamu, hazizungumzii makafiri, zinazungumzia nani? Waislamu. Tunapoletewa taarifa, kwanza ipokee na ufanyie research, usije tu ukafanyaje, ukilipuka na wewe unaingia katika mkumbo wa maneno haya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kwa kupitia hii sehemu ya kwanza,